Uende ukinitafutia pesa.
Sasa tutasaidiana aje sasa? Eh? Simu nionyeshe mlango mimi niweze kutoka, mimi nitoka kwa hii nyumba sababu naona nitakufia kwa hii nyumba sasa.
Na nilikwambiaje?
Hmm? Naona hii nyumba naona nitakufia kwa hii nyumba.
Nimekuambia unaweza kosa kutoka hapa.
Naona nikwambie Rashidi venye nitatoka.
Si nimekuambia unaweza kutoka hapa.
Wacha nikwambie Rashidi, hata kama niko kipofu hivi venye umefanya. Mimi nikikanyaga, nikijaribu, nikitafuta tu njia niweze tu kutoka Rashidi. Wewe njua sasa pesa yako imepotelea hivyo.
Leo wana nguvu na bado unajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, nilivyowaambia mimi natia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. So unavyoniangalia niko na Daktari Mato hapa, daktari ambaye ni kiboko yao, daktari ambayo ukifanya mzaa anakunyoosha kiukweli. So yeye anasemaga ukiwa Qatar, ukiwa Dubai, ukiwa Saudia, ukiwa Netherlands, ukiwa USA, ukiwa Germany, yani ukiwa nje yote ile, ukiwa hapa Kenya bado yeye anakufanyia kazi because yeye ni daktari mkali sana, daktari wa moto zaidi, daktari ambaye yani ni hatari zaidi, ni daktari juu ya madaktari ndani ya madaktari. So niko hapa na Rashid, niko hapa na Joy, mama yake Joy, sorry. So umejua vile vitu vingi sana vimehappen na mambo imekuwa hivi hivi, na Rashid mwenyewe amesema kweli amuite daktari, na daktari alivyo mzuri kwa kweli, daktari ni mtu wa watu anaitikia wito na kweli anamjua Mwenyezi Mungu na vitu vingi sana anavyovijua. So Rashid, inakuwaje daktari?
Mimi niko fresh lakini niko na uchungu sana. Unajua nimetoka hapa nikikwenda nikapiga simu kuita daktari, saa hii mambo haiko fresh. Juu huyu mama Kejoy, Huyu mama Kejoy vile unamuona hapa hivi amekwama na kwa kamilia pesa zangu mimi.
Yaani kila dakika ni mamake Joy. Hakuna kitu yenye tutaongelelea kwa hii nyumba. Yaani kila kitu inakuanga tu mamake Joy. Kwani mamake Joy alifanya nini? Ni kila dakika mama.
Simu, hebu heshimu daktari kidogo because unajua pia mnakaa kama mna make noise na daktari kwa.
Yaani nikuulizaje, mimi nimeita daktari kwanza, daktari information yenye nakupea sasa hii nimefanya nikuite ni hii. Mama Kejoy kuja wanapanga wanachukua pesa zangu 1 million, sasa mimi nahitaji pesa, ananiambia mambo ya ati sijui amepeleka kwa shamba, ananidanganya mimi ni kama mtoto sasa.
Ni nini utashinda ukiongelelea? Kitu ilishafanyika.
Ananidanganya sasa, anajifanya ni kama mimi ni mtoto zaidi.
Utashinda ukiongelelea kitu yenye ilipita.
Ati wameenda wakachukua 1 million wakapeleka kwa shamba.
Hiyo ni kitu ilipita. Ni kitu ilipita na nimekwambia mali ikitoka kwa shamba na unapewa pesa yako na tunaendelea na maisha.
Nilikuuliza swali moja, mimi ningoje mavuno ya shamba ndio nipe pesa yangu?
Sasa nataka tufanye aje?
Si umpe daktari nafasi aongee, maana naona kama mnagombana wakati daktari yuko hapa.
Daktari, wewe fanya kazi yako. Hiyo ndio nimekuita huyu afanye anipe pesa yangu mimi, hiyo sitaki kusikia mambo yake.
Ndio huyu, wacha afanye kazi yake. Ndio huyu daktari hayuko mbali, ako tu hapa.
Mimi kitu ambacho natakanga katika kazi yangu, mimi ukiniheshimu tu peke yake, itakuwa imemaliza kila kitu.
Tunafaa kuheshimiana, kila mtu anafaa kuheshimiwa.
Na nimeona kwa upande mwingine nimekosewa heshima, na nimeona kwa upande wako kiburi yake iko juu sana na
Kuna mambo na kiburi. Unaongelelea kiburi gani? Kuna mambo na kiburi. Yaani mtu akisimama tu kidete tu, akisimama tu na msimamo ni kiburi. Mnatakanga mtu asimame aje?
Msimamo kukatalia pesa, yani ufanye msimamo kukatalia pesa.
Mtu asiwahi ongea. Mtu asiwahi ongea kiburi.
Msimamo kuchukua pesa bila idhini.
Wacha basi nifanye kazi yangu.
Alafu anakatalia. Sasa unanidanganya hapa tulichukua pesa sijui ati ulipeleka kwa shamba. Shamba gani ulipeleka? Sijawahi sikia ati mko na shamba mahali popote mnalima.
Shamba iko mahali fulani na mazao inaenda kutoka na tutakusoti.
Fulani wapi?
Tutakupea kila kitu yako na tunaendelea na maisha.
Nitegemee pesa yenye kwa shamba ndio mkuje mnipee pesa yangu. Yenye kwa shamba ndio ningoje ndio mnilipe pesa. Mimi sasa hii niko hapa nahitaji pesa kufanya mambo zangu.
Sasa mimi nakwambia unisikii. Sasa utafanya chenye unataka kufanya. Mimi bora tu nimesema mazao inatoka kwa shamba tukupee pesa yako.
Daktari, una mpango gani? Maana naona wako na kiburi sana na pia hawakuheshimu kabisa.
Rama, hakuna mambo na kiburi. Hakuna mambo na kiburi. Mtu tu akisimama tu na msimamo yake ni kiburi. Mnatakanga mtu alie ama atembee na tumbo. Mnatakanga mtu afanye nini? Sasa nisiongee.
Unajua unaongea sana. Wewe umekuja hapo ukaniambia mambo mingi sana.
Sasa nisiongee. Kuongea nimekuwa na kiburi. Sasa nisiongee. Kama ndivyo mnataka.
Umekuja ukaniambia ati sijui ati wewe ndio umeniweka juu. Oh.
Hey. Nimesikia tu, nimesikia kama nimechomeka macho. Nimesikia kama nimechomeka macho. Na sioni. Hai daktari, daktari, daktari umefanya ile maneno yako sasa. Sasa shida yako ni nini? Hata simuoni. Daktari. Daktari Ramo. Ramo.
Mimi niko hapa, unataka aje?
Ramo. Nakwambia sioni. Nakwambia sioni. Sioni hata kidogo. Sioni hata kidogo. Sioni hata kidogo. Sioni. Hii ni mambo gani sasa? Rashidi, sasa ona mambo yenye umeleta.
Hiyo mambo wewe ndio unaitaka.
Yaani unataka tu kila dakika mimi nakuja.
Ndio hiyo mambo unaitaka. Mimi
Juzi nimekuwa nimewekewa miguu ya nimekuwa punda.
nataka pesa zangu, hata hii yenye unaniexplainia mimi sikii.
Unataka tu kunimaliza haki.
Nahitaji pesa.
Hey, unataka tu kunimaliza?
Pesa ndio nahitaji.
Hey.
Hiyo mambo yenye unaniongelesha hapo mimi sikii. Pesa ndio nitasikia.
Hey, hapana.
Daktari.
Sio kusema pesa.
Daktari, umefanya nini?
Hapana. Nasikia tu macho ni kama pilipili. Nasikia pilipili ndani ya macho yangu, hakuna chenye naona.
Oh, pilipili eh? Oh.
Kwani Ramo ameenda?
Nilisema kwamba
Oh.
Ramo. Ramo.
napendanga mtu ambaye ananipa heshima, kwa hivyo nimeona wacha nimpe adabu kidogo, alafu mambo yake tutaangalia baadaye.
Ramo. Ramo ameenda. Pilipili kwa macho. Nasikia kuna pilipili kwa macho. Daktari. Daktari. Hey. Daktari. Ramo ako wapi? Rashidi. Rashidi.
Wacha kuniita bwana.
Ramo ako wapi? Ramo, daktari ako wapi asaidie hapa? Nasikia pilipili kwa macho na sioni hata hakuna chenye naona. Sasa hii ni mambo gani Rashidi ameleta hapa sasa? Rashidi, hii ni maneno gani yaki?
Wewe wacha kunisumbua bwana.
Rashidi, maneno gani hii yaki?
Leta pesa. Mimi pesa ndio nahitaji ama nahitaji nini?
Utakangi tu kuniona tu nikiwa na imani.
Hizo vitu zinafanya mimi zinanihusu mimi.
Utakangi tu kuona utakangi kuona nikiwa na amani wewe.
Wewe umeniambia aje? Ati wewe ndio umeniweka.
Kila dakika, kila dakika, kila dakika. Na nimekwambia ungoje nini?
Ati juu chini.
Ungoje nitoe vitu zako kwa shamba nikuletee nini?
Ati bila wewe kwa kipofu huko bwana.
Hakuna. Sasa nitakusaidia aje?
Lamonike.
Kusema tu ukweli,
Yes, daktari.
Mimi nataka pesa.
sioni kitu chochote, hakuna chenye naona. Nitakusaidia aje?
Nataka pesa yangu.
Na hakuna mtu mwenye anajua kwa
Mimi
Nimetaka nimwache kwa hii
shamba ni wapi.
ndio nakwambia na pesa mimi ndio
hali kwanza,
Hakuna mtu mwenye anajua kwa shamba.
nahitaji.
Sasa nitafika aje kwa shamba?
akiwa tayari kurekebika na kuniheshimu kama daktari,
Kusema tu ukweli, hakuna mtu mwenye anajua. Na nitakwambia tu mara mingi najua hapa.
Pesa yangu ndio nataka. Unanidanganya ati pesa kwa shamba, shamba gani unaniambia hapa?
nitamrudisha hali yake ya kawaida.
Ramo.
Kwa hivyo sioni haja kuendelea kukaa na mtu ambaye aniheshimu.
Hey. Ramo ako wapi? Wapi Ramo?
Wewe utamwaga maji chini.
Ramo ako wapi? Hey.
Niko hapa.
Ramo uko wapi?
Niko hapa, unataka aje?
Sasa mimi nasema hivi, tumeongea tu na nyinyi hapa tu saa hizi. Nikawaambia ya kwamba pesa ya Rashidi tunakubali, tulichukua pesa yake.
Ningoje yenye kuko mazao.
Na pesa iko kwa shamba.
Ningoje yenye kuko mazao.
Sasa acha nikwambie hakuna mtu mwenye anajua hii shamba iko wapi.
Daktari, ni kweli hiyo pesa iko kwa shamba?
Ni mimi tu najua.
Hakuna mapesa iko kwa shamba.
Sasa mumenifanyia venye mumenifanyia, mnataka nifanye nini sasa shwari?
Unajua mama, mambo yako ni complicated.
Mnataka nifanye nini sasa shwari? Hata nitafanya aje sasa?
Hakuna pesa iko kwa shamba. Hizo pesa zipo, na akiwa tayari kutoa hizo hela, mimi nitamrudisha hali yake ya kawaida.
Nitafanya aje shwari?
Kwa hivyo kwa leo
Nitafanya aje shwari?
mimi nitamwacha. Wewe utazungumza naye
Ramo.
Niko hapo, unataka aje?
Sasa tutasaidiana aje?
siku ambaye atakuwa tayari, siku atakuwa tayari kurekebika na kuniheshimu. Kitu ya muhimu kwanza ni kuniheshimu kama daktari.
Daktari, shida ni nini haki? Mimi naongea tu vizuri, mnafanya tu maneno yenu. Sasa nitafanya aje?
Akishaniheshimu na akuwe tayari kurudisha hela za wenyewe,
Nani atanipeleka kwa hii shamba na hakuna mtu mwenye anajua sasa?
sawa sawa.
Utajipeleka mwenyewe.
Sasa kusema tu kweli.
Sawa sawa.
Unamwaga maji na nio.
Hey.
Unamwaga maji na nio mamake Joy, tafadhali.
Sasa naomba kutoka hapa. Naomba kutoka hapa kama kuna maji.
Wewe toka uende, uendage ukiniletea pesa.
Naomba kutoka hapa. Naomba kutoka hapa. Sababu unajua ni nini?
Uende ukiniletea pesa, si ati uende tu. Uende ukinitafutia pesa.
Unajua ni nini sasa? Sasa tutasaidiana aje sasa? Simu nionyeshe mlango mimi niweze kutoka, mimi nitoka kwa hii nyumba sababu naona nitakufia kwa hii nyumba sasa.
Na nilikwambiaje?
Naona hii nyumba naona nitakufia kwa hii nyumba.
Nimekuambia unaweza kosa kutoka hapa.
Naomba nikwambie Rashidi venye nitatoka.
Si nimekuambia unaweza kutoka hapa.
Wacha nikwambie Rashidi, hata kama niko kipofu hivi venye umefanya. Mimi nikikanyaga, nikijaribu, nikitafuta tu njia niweze tu kutoka Rashidi. Wewe njua sasa pesa yako imepotelea hivyo. Sababu hakuna mtu mwenye anajua kwa shamba.
Sasa basi ni bora ubaki kipofu.
Nilikuwa nafaa kwenda kuvuna hiyo nini.
Sasa hiyo sikusaidii.
Hapana, huwezi sema hivyo.
Sawa.
Huwezi sema hivyo.
Sasa msalamu alaikum.
Unasema utanifanya
Yes,
Huwezi sema
nini?
daktari.
hivyo.
Utanifanya nini?
Mimi ndawaacha.
Huwezi sema hivyo. Rashidi, lazima ujue venye nitafanya. Ndio niweze kufika
Nafikiri namba yangu mko nayo.
Yes, daktari.
kwa shamba, niweze kutoa hiyo mimea ndio niweze kukulipa pesa yako.
Akiwa tayari kuregesha vitu za wenyewe, ndamrudisha hali yake ya kawaida. Kitu ya muhimu sana, hata wachana na pesa.
Sasa ni mambo gani umenifanyia?
Mimi hata sitaki kushughulika na hiyo mambo yenu.
Kitu ya muhimu mimi natakanga mtu ambaye ananiheshimu. Kwa hivyo kwa leo mimi nimeenda.
Hey, nisaidie simu yangu nipigie Joy.
Akiwa tayari basi kurekebika na kurudisha vitu za wenyewe, utanipigia simu.
Nisaidie simu yangu nipigie Joy.
Sawa sawa.
So ulikuwa na kiburi lakini sasa unaona mambo ina daktari, asante sana kwa kazi yako nzuri. So leo tulikuwa na Madam Pembe, sasa ni Madam Kipofu.
Nisaidie simu nipigie Joy. Nione nitaweza kumpata.
Madam Kipofu yuko hapa. Madam Kipofu yuko hapa.
Nisaidie hiyo Ramo. Naomba nisaidie hiyo simu yangu nipigie Joy.
Unanitaka? Why you touching me?
Nataka kupigia Joy. Nataka kupigia Joy.
Simu yake iko wapi nimpatie?
Nataka kupigia Joy.
Sijui iko wapi simu yako.
Hey, sasa iko wapi? Sasa nitaona aje? Tutasaidiana aje? Kabisa tutasaidiana aje? Hamtaki tu niongee chenye iko kwa roho yangu. Nikijaribu tu kuongea hivi mnasema tu ni kiburi. Kusema ukweli sasa nini mmefanya?
Nakwambia, nilikwambia vizuri sana.
Mmefanya nini?
Najui Daktari Mato ni nani?
Nilikuja, yaani mimi nimekuambia unaweza kosa kutoka kwa hii nyumba. Unakatalia pesa za unachukua milioni alafu unanidanganya tumewekwa shamba hapo.
Njia, nitafuta njia.
Pesa utaleta pesa.
Wacha nitafute njia, nitaenda.
Pesa nayo utaleta. Niko na wewe baba kubamba.
Nitaenda.
Unataka kucheza na mimi.
Nitaenda. Nitaenda.
Daktari Mato umjui vizuri wewe.
Nitaenda.
You don't know who is Daktari Mato.
Nitaenda. Nitaenda. Hata mimi nitaenda kutafuta daktari yangu.
Mimi Lamo,
Hiyo tabia tumeizoea na
Nitaenda kutafuta daktari.
wacha niongee na daktari huyu atoke hapa bila pesa.
Saidieni hiyo simu Saidia simu yako.
Wacha niangalie daktari yako wapi. Niende niongee na daktari huyu na yeye lazima atatoa pesa, utatoa kwa hii nyumba na nimeenda.
Ramo. Saidia.
Wacha niangalie daktari kwa. Wacha kunishika.
Saidia hiyo simu.
Toka.
Hiyo simu niende.
By the way, sasa huyu daktari pia mimi inabidi nijishughulishe na maisha yangu na mambo yangu niende vizuri because unajua pia yeye angaike. Mlango ndio huyu hapa. Tumekuwa hapa, mlango ndio huu hapa. Tufuate, tufuate, mlango ndio huu. Tumekuonyesha mlango.
Niambia
Utaumiza mikono yako bure ukirusha rusha mikono.
saidia na mtu hawezi ona alisaidiwa. Usaidie mtu lakini mtu haoni.
Hata nimfungie. Sina nani amesema Rashid asitoke.
Usifunge.
Wewe kaa hapo ndani.
Tafadhali wacha nitoke.
Kaa hapo ndani. Kaa hapo ndani na cameraman.
Nitafanya nini?
Cameraman unaweza pita mlango ya nyuma. Anaweza pita mlango ya nyuma tutoke hapa maana huyu ametuzoea sana. Ametuzoea na atajua kabisa sisi ni akina nani. Bye bye. Till next time.